Yap, bwana, hii ni Samz Pool TZ na sasa tuko Kijichi. Kulikuwa na mashindano ya Idi Pili na yamekwisha usiku huu. Niko na mchezaji hapa atajitambulisha yeye ni nani, lakini pia namuona ana medali shingoni. Nini kimetokea ndani ya viwanja hivi vipya kabisa vya Skylight Pool Club? Mambo vipi?
Poa poa.
Majina yako?
Mimi naitwa ABEID DAU aka White Snake.
White Snake.
Yeah.
Imekuwaje? Naambiwa maana nimechelewa kufika, naambiwa Skylight HQ ndo mabingwa wa mashindano ya Idi Pili hapa kwenye klabu mpya kabisa ya Skylight.
Ni kweli tumeacha zahma kubwa sana kwa upande wa wenyeji. Sisi ni wageni lakini zahma ni kubwa tulioiacha.
Lakini na nyie ni wapya kwenye mchezo.
Niliahidi siku ya kwanza napata usajili kwa mjomba Mpoto na hisi Samz TZ mlikuwepo. Na mimi niliahidi kuwa siteteleki, sina wasiwasi na kikosi changu. Na leo yametokea, watu wameishia tano fainali, sijajua imekuwaje.
Hebu tupe mawili matatu, fainali ilikuwaje na ugumu ulikuwa wapi, lakini pengine urahisi ulikuwa wapi? Maana matokeo 13-5 sio rahisi kupata matokeo hayo kwenye fainali na kwenye timu kama Skylight.
Cha kwanza sisi ni underdog, tunajiita underdog. Mbwa mwitu waga kila unapokimbia yeye anadonyewa taratibu taratibu mpaka wanapofika. Ila wenzetu waliingia na matokeo wakajua wale ni watoto wadogo, kumbe si wengine, kuna wakongwe ndani ya ile timu, ila wao hawakujua kama si kuna wakongwe.
Wao walijua kwa sababu wenyewe wenyeji ni sure tu wanaweza mara moja mara mbili tatu wanachukua kombe nini sure.
Walijua uhakika kwa sababu tuliambiwa tufiki tano, ila wao ndo wakaishia tano.
Kumbe walitamba kwamba hamfiki tano. Una nini la kuambia mashabiki zenu ambao pengine kwa mara ya kwanza Mrisho Mpoto anatengeneza kikosi cha Skylight HQ na kwa mara ya kwanza katika mashindano ambayo katika wakati huu ambao wameanzisha timu na mnachukua mashindano haya ambayo watani zenu wameandaa ya EDP?
Cha kwanza nawapa kuwa mashabiki warudi nyumbani, mashabiki watakuwa warudi nyumbani, nyumbani kumenoga. Cha pili, timu yoyote au mchezaji yoyote kabla ya mchezo usipende kumdharau mpinzani unayekuja kucheza naye, kwa sababu hujui mpinzani kajiandaa vipi.
Ndio.
Sengine makombora yake kama ya Irani, wewe unahisi ni kama ya Israeli. Kwa hiyo sisi tumekuja na makombora ya Irani, chuma kimeishia tano. Mungu katupa, tunachomshukuru cha kwanza namshukuru Mungu kwa sababu bila Mungu tusingeshinda. Yeye ndo aliyetupa, aliyetuongoza. Tumemuomba kabla ya gemu, tumemshukuru baada ya gemu kumaliza. Inawezekana wenzetu nao hakumuomba Mungu, waliingia tu, ila sisi tunachopenda mashabiki warudi nyumbani, nyumbani kumenoga.
Asante Abedi kwa